Tuinamishe vichwa tuombe. Uhimidiwe Kristo, mfalme wa mbingu na nchi. Ni asante kwa vile umeweza kuwa pamoja nasi tunapoingia kipindi cha unabii. Roho wako azungumze pamoja nasi, wanaosikiliza kwa mbali, kwa karibu, tunaomba ya kwamba kuwe pamoja nao. Zaidi ya yote, nitumie kama chombo na watumishi tunaoshirikiana nao wote, uweze kutuongoza na ukae pamoja nasi. Mitambo tunaiweka mikononi mwako, hali ya umeme pia nayo tunaiweka mikononi mwako. Zaidi ya yote, sifa kuimizwa la sio yetu, kwa maana hili ndio ombi letu katika jina safi la Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Asante sana. Leo tunaingia kipindi cha unabii wa Biblia. Swali tunauliza, how far from home? Unabii eneo la Solio, Mungu ameona ni vyema siku hii ya leo watu waweze kujua Injili. Yesu anauliza tunaishi wakati gani? Hebu mtumishi, nataka tuende kwa pamoja kitabu cha Yohana 4 mstari wake wa 23.
Naam.
Tuanzie pale. Mungu anauliza swali, how far from home? Wakristo huenda tukaishi dunia hii tukiona ya kwamba hii dunia bado ina miaka mingi. Wengi tunaishi tukiwa kwa giza, hatujui ni wakati gani tunaishi, lakini dunia hii inapita na mwisho wa dunia unafika. Ingawaje kuna watu wanaambia watu ati dunia haitaisha, na wengine wanaambia watu ya kwamba ati mbinguni imejaa. Sasa mimi nashangaa kama mbingu imejaa, ni akina nani wamejaza mbingu? Hiyo ni swali, lakini tutakapokuwa hapa tutajifundisha mambo yote. Ufunuo Yohana 4, Yohana Injili 4 mstari wake ni wa 23. Maandiko yanasema nini?
Neno la Mungu linasema, lakini saa inakuja,
Yesu anasema saa inakuja.
lakini saa inakuja, nayo sasa ipo,
Endelea mtumishi. Na hiyo saa sasa ipo,
ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
watafanya nini? Watamwabudu Baba katika roho na kweli. Jameni, saa inakuja na hiyo saa ipo, ambaye waabuduo halisi watamwabudu Baba kwa roho na kweli.
Sawa sawa.
Warumi 13:11 mtumishi. Tunapoingia tunauliza maswali. Mungu anauliza saa ipo ambaye waabuduo halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Jameni, wengi wanaabudu Mungu lakini hawamwabudu kwa roho na kweli. Maandiko yanasema nini mtumishi?
Warumi ni 13 mstari wake na 11 inasema, naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi
Nini? Ehe. Ati tukijua wakati saa ya kuamka katika usingizi imekwisha, Nini?
imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu karibu, ukaribu nasi kuliko tulipoanza kuamini.
Nasi wapi? Ati saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Wokovu wetu karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Jameni, sio saa ya kulala, ni saa ya kuamuka katika usingizi. Swali ambaye Mungu ametufunulia kupitia manabii. Hebu tuende kitabu cha Hesabu mtumishi. Hesabu 12 mstari wake ni wa 6. Tunapoingia mafundisho taratibu, watoto mtulie, maana Mungu anapenda watoto watulivu. Watu wazima, viti zipo, nafasi iko kubwa, watoto wataketi wakisikiza Injili. Wewe usiwe na mashaka, ukija wewe karibia dada. Ufunuo wa Hesabu 12 mstari wake ni wa 6.
Inasema, kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu, akiwapo nabii kati yenu,
Nini? Ehe. Nini? Ati Mungu anasema akiwepo nabii kati yenu,
mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono.
Mungu anasema ya kwamba kama kutakuwa na nabii kati yenu atajifunua kwake kwa maono. Hebu twende kitabu ni cha Luka Injili 1 mstari wake ni wa 70. Mungu anasema kukiwepo nabii kati yenu, Mungu atajifunua kwake. Kwa hivyo Mungu hawezi angamiza mji wa Solio kama hajafunulia watumishi wake manabii siri yake. Maangamizi yanapokuja, Ni lazima watu watumwe wa kuonya mji, kama vile sasa Mungu ametutuma tuweze kuonya mji wa Solio, maana tunaishi siku ambazo ni mbaya, siku ambayo dhambi imejaa duniani. Shetani anatafuta watu waweze kuwameza, lakini Mungu anasema mji wa Solio hautaangamizwa kama hajatuma nabii. Maandiko inasema nini, mtumishi?
Neno la Mungu linasema katika Luka 1 mstari wa 70, kama alivyosema tangu mwanzo kwa kinywa cha nabii wake watakatifu.
Inasema nini? Nini? Ati Mungu alisema tangu mwanzo kwa kinywa cha manabii wake watakatifu. Unajua Yesu alipokuwa duniani kuna mambo wanafunzi walimuuliza. Hebu tuende kitabu cha Mathayo, Mathayo 24 mstari wake ni wa kwanza. Mungu akasema kwamba kuna mambo yatatokea duniani. Wanafunzi walimuuliza swali. Wakati wanafunzi walimuuliza swali, Yesu anawaambia, mtumishi,
Neno la Mungu linasema,
hebu tulia, kuna kitu unatengeneza, umemaliza?
Naam.
Inasema nini?
Inasema
24:1 Mathayo.
Yesu akaenda zake, akatoka hekaluni.
Yesu akatoka hekaluni akaenda zake.
Wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu.
Hebu sikia, kama saa hizi kuna watu watatembea na wewe wakuonyesha, unaona jinsi nimejenga nyumba nzuri. Wanafunzi wakatembea na Yesu wakamwambia, hebu angalia jinsi jengo la hekalu liko. Soma mtumishi.
Naye akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia, Hebu angalia wakaaji wa Solio, hamyaoni manyumba yote na magorofa ambayo mmezoea kuwaona, hamyaoni haya yote?
hamyaoni haya yote?
Soma.
Amin nawaambieni, Halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa.
Nini? Hebu sikia, dunia hii inakuja kuangamizwa, na hii dunia inapoangamizwa hakuna nyumba ambayo itasalia katika dunia hii. Lakini utashangaa kuna mtu anakuambia ati wewe mtakufa alafu sisi tutabaki na magorofa. Hiyo ni uongo mtupu. Mungu Yesu akaambia wanafunzi, hamyaoni haya yote, halitasalia jiwe juu ya jiwe lingine ambalo halitabomoshwa. Endelea mtumishi.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni,
Yesu akawa ameketi katika mlima wa Mizeituni.
Wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, Tuambie, mambo haya yatakuwa lini?
Nini? Nini? Ati Yesu tuambie, hii kubomolewa kwa kila kitu, hii mambo itafanyika lini? Soma mtumishi.
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako?
Na wakauliza swali, tunataka kujua Yesu, ni nini dalili ya kuja kwako na ya nini?
Na ya mwisho wa dunia.
Kumbe mtumishi, kuna mwisho ya dunia.
Naam.
Mwisho wa dunia iko. Yesu akamuuliza, tuambie dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia. Yesu akasema nini mtumishi?
Yesu akajibu akawaambia, Angalieni mtu asiwadanganye.
Nini? Point ambayo Yesu alileta, akaambia wanafunzi, angalieni mtu asiwadanganye, maana madanganyo yatakuwa na madanganyo yatajaa dunia hii. Lakini Yesu anaambia wanafunzi, angalieni mtu asiwadanganye. 14 inasema nini?
Neno la Mungu linasema hivi mstari wake wa 14.
Nini?
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote,
Ati habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote,
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
Kabla dunia iishe, kuna habari njema itahubiriwa kwa mataifa yote.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Hebu sikia, wanafunzi wakauliza Yesu, tuambie dalili za kuja kwako na ya mwisho wa dunia. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Mstari wa 14, Yesu anazungumza akiambia wanafunzi, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwengu wote. Habari njema ya ufalme. Unajua mtu huwa anaamuka anaanza kuhubiri, anasema hiyo ndio habari njema ya ufalme. Tunataka tujue habari njema ya ufalme ni gani? Yesu akawaambia hii habari itahubiriwa, hapo ndio mwisho utakuja. Yesu anasema maneno haya, mstari wake ni wa 15, mtumishi. Mstari wake ni wa 15, inasema nini?
Neno la Mungu lasema hivi, Mathayo 24 mstari wake ni wa 15.
Nini? Hapo mtakapo
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu.
Hebu sikia, wanafunzi waliuliza Yesu, tuambie dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia. Yesu akawaambia habari njema ya ufalme itahubiriwa. Pointi namba 2 anawaambia Basi hapo mtakapoliona chukizo la nini?
La uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
Lile limefanya nini? Asomaye Ati kuna chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli. Oh, tukitaka kujua nyakati za mwisho ni lazima turudi kwa kitabu cha Danieli. Lakini unashangaa, hebu Ufunuo 1 mstari wake ni wa 3. Yesu anawaambia ndio mjue nyakati za mwisho, someni kitabu cha Danieli. Sasa wale ambaye wanasema we are New Testament creature hawezi jua nyakati za mwisho, maana haina Danieli. Yesu anatutuma someni Danieli, mtajua nyakati za mwisho. Ufunuo 1:3 inasema nini?
Heri asomaye
Ati heri wanaosoma
na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo,
nini na kufanya nini? Heri wanaosoma na wanaosikia na wanaoshika yaliyoandikwa humo. Kwa nini?
kwa maana wakati ukaribu.
Kwa maana wakati u karibu. Mungu anatuambia heri nyinyi mnaosikia, nyinyi mnaosoma na mnaoshika maneno ya unabii huu. Tunapoenda kuangalia kitabu cha Danieli, Yesu akatutuma Danieli. Hebu tuangalie ni nini ilikuwa kwa kitabu cha Danieli. Hebu Danieli 1 mstari wake ni wa kwanza.
Inasema hivi: Katika mwaka wa 3 wa kumiliki kwake Yoakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauzuru.
Nini? Nini? Alifanya nini? Nebukadneza alienda Yerusalemu akauzuru.
Bwana akamtia Yoakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake, pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba vya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari.
Endelea mtumishi. Hebu sikia, Nebukadneza walichukuliwa mateka na ufalme wa Babeli, na mambo haya yalikuwa yametabiriwa kabla ya kushikwa kwao. Hebu tuende Yeremia mtumishi, kitabu ni cha Yeremia 25:11. Mambo haya waliambiwa ya kwamba watachukuliwa mateka na watafungwa kwa miaka 70. 25:11 inasema nini?
Inasema hivi, kitabu ni cha Yeremia 25:11.
Inasema
Maandiko matakatifu yananena, na nchi yote pia itakuwa ukiwa
Yeremia akaambia Danieli, nchi yote itakuwa ukiwa Nini?
na kitu cha kushangaza. Nayo mataifa haya watamtumikia mfalme wa Babeli
Akawaambia, mtakuja kuchukuliwa mateka, mtatumikia mfalme wa Babeli
miaka 70, Na itakuwa miaka hiyo 70 itakapotimia, Nitamwadhibu mfalme wa Babeli.
miaka 70. Nini itafanyika? Hebu sikia, Danieli wakachukuliwa mateka wakapelekwa katika mji wa Babeli. Tuende Danieli 1 mtumishi.
Naam.
Mstari wake ni wa 3. Tuone ya kwamba Yesu anatuambia tukitaka kuelewa nyakati za mwisho ni lazima tuingie kwa kitabu cha Danieli. Danieli 1:3 inasema nini?
Mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa watowashi wake,
Nini? Baada ya Danieli kuchukuliwa mateka, mfalme akaambia mkuu wa matowashi nini?
Awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme
Achukue wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na uzao wa kiungwana,
na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa,
achukue vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, walikuwa wajuzi wa hekima, Kwa nini?
wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu, Kwa sababu ya maarifa yao,
Werevu kwa maarifa yao.
wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme.
Endelea mtumishi. Watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme.
Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao.
Akaambia wafundishe pia elimu ya Wakaldayo. Endelea mtumishi.
Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme.
Ya nini? Hebu sikia, baada ya Danieli kuchukuliwa, wakachukuliwa, mfalme akasema nitafutie vijana wale wazuri, vijana wana nguvu, vijana werevu, vijana ambao wana hekima, wache wanitumikie, wafundisheni elimu zote na muwape chakula. Danieli wakachukuliwa, wakapelekwa kwa jumba la mfalme, wakapewa chakula. Na ni nini ilifanyika mtumishi?
Inasema huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme
Mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme
na ya divai aliyokunywa, Akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3.
na divai aliyokunywa. Hebu sikia, baada ya mfalme kuwaita, wakaagiziwa chakula, Waweze kukula. Unajua mtumishi, saa hizi ukiitwa State House, wameandaa meza,
Naam. State House na Rais Uhuru Muigai Kenyatta
amekuita amekuweka State House, wakachafua meza.
amekuita State House. Naam.
Unajua watu wanasemanga kuchafua meza,
Yaani imechafuliwa, Vinono
imechafuliwa eh? Hii ndio waliletewa
hiyo tunavitazama,
meza ikachafuliwa. Kuku ilikuwa pale mtumishi, nyama ilikuwa pale, nyama ya kila aina, Divai ilikuwa pale.
na divai.
Wakaambiwa waletewe chakula, lakini ni nini ilifanyika mtumishi?
Neno la Mungu linaendelea kusema hivi, Inaendelea kusema hivi, basi katika hao, mstari wake ni wa 8 mtumishi, Inasema hivi, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake
Nini? Soma. Baada ya kuletewa chakula, ati Danieli aliazimu moyoni mwake
ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme.
Ati mtumishi, Danieli aliletewa chakula, badala ya kula anasema mimi sitajitia unajisi kwa chakula cha mfalme.
Naam. Inaendelea kusema hivi, Wala kwa divai aliyokunywa,
Nini? Wala kwa divai aliyokunywa.
Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi.
Nini? Hebu tulia. Yaani unajua mambo mengine ni ya kushangaza mtumishi.
Ndio.
Chakula ya mfalme Danieli anasema iko na unajisi. Saizi hapa kijana achukuliwa apelekwe State House, ni mate tu inaanguka. Mate tu anasema watasema tukule saa ngapi? Lakini Danieli waliangalia wakasema, sisi hatutajitia unajisi. Ni kwa nini? Hebu Methali 23 mstari wake ni wa kwanza.
Neno
Sisi hatutakula hii. Methali 23 mstari wake ni wa kwanza.
Sulemani ananena maneno ya hekima akisema, Methali 23 mstari wake ni wa kwanza.
Nini? Soma.
Utakapoketi kwa chakula pamoja na mtawala,
Hebu Danieli alisoma akasikia kwamba utakapoketi chakulani pamoja na mtawala
mwangalie sana yeye aliye mbele yako,
aliye wapi? Angalia huyo ako mbele yako, soma.
tena ujitie kisu kooni, kama ukiwa mlafi.
Ukiwa wewe ni nini? Haya. Ati kuna watu ni walafi. Danieli wangekuwa walafi, haungeona hiyo, sijui hiyo ni nyama ya nini mtumishi?
Hiyo inakaa nguruwe, sausage.
Nguruwe, sausage imewekwa hapo vizuri. Angekuwa mlafi, angekuwa na second thought.
Angekula unajisi.
Angekuwa ameimeza. Lakini Mungu anasema Danieli walikataa kwa sababu hawakuona chakula pale. Hawakuona chakula. Unapoketi angalia sana. Ni kwa nini? Hebu waraka wa 3 wa Yohana mstari wake ni wa 2. Kwa njia ya chakula kuna jambo Mungu anatufundisha. Danieli wangekula tu sababu watu wanakula, wangekuwa na afya mbaya na wangeweza kushika maneno ya Mungu. 3 mstari wake ni wa 2 inasema nini?
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote
Ati Mungu anasema naomba ufanikiwe katika mambo yote
na kuwa na afya yako
na ukuwe na afya yako
kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Hebu sikia, fanikiwa na ukuwe na afya. Unajua watu wengi wanagonjeka, wengi ni wagonjwa kwa sababu ya kukula vibaya. Watu wanakula vibaya, wanagonjeka. Magonjwa mingi inatokana kwa tumbo. Watu wanapenda nyama sana, wanasema kwamba ni lazima tukule nyama. Danieli aliangalia akasema, sisi hatuwezi kula nyama. Hebu mtumishi Mhubiri 10 mstari wake ni wa 17. Hapa tutafundisha mpaka ujumbe wa afya. Kuna watu wengi ni wagonjwa. Umegonjeka, umeenda hospitalini, wewe unameza tu dawa lakini hauponi. Njoo hapa tutakusaidia. Inasema nini?
Neno la hekima.
Mhubiri 10:17.
Sulemani anaandika maneno ya hekima akisema hivi.
Nini?
Mhubiri ni 10 mstari wake ni wa 17.
Soma.
Heri kwako nchi, mfalme wako akiwa mtoto wa watu, na wakuu wako hula wakati ufaao,
Endelea. Kula. Watu wanakula wakati unaofaa,
ili makusudi wapate nguvu,
tunakula tupate nguvu, Nini?
wala si kwa ajili ya ulevi.
Hebu sikia, wengi wanakula mpaka wanalewa. Mtu anakula mara 8 kwa siku.
Mtu amekula breakfast, amekunywa chai ya saa 4, saa 6 amekula, lunch anakula, ametulia kidogo, saa 9 amekula, saa 10 amekula, kabla ya kule sapa amekula, sapa anakula, amemaliza sapa anakula. Watu wanakula mpaka wanalewa. Tunakula tupate nguvu, si kwa sababu ya ulevi. Na tunakula vitu ambazo ni chakula, maana kuna vitu mingi sio chakula. Isaya 55 mstari wake ni wa pili. Watu wanakula, unapata mtu ameenda kwa duka, nipatie Sportman,
Ananunua moshi.
Hiyo ni moshi.
Neno la Mungu linasema hivi 55 mstari wake ni wa pili, kitabu ni cha nabii Isaia.
Nini? 5 Inasema
Kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula,
kwa nini utoe pesa yako kwa kitu ambacho si chakula?
na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha?
Hebu sikia.
Nisikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema na kufurahisha nafsi zenu kwa unono.
Nini? Na kufanya nini? Kwa watu wanakula. Unajua kitu watu wakuli dunia hii sasa hivi, mtumishi, moto ndio watu wakuli, na mabati na chuma, hizo ndio wakuli.
Mabati, chuma, chupa, moto. Ndiyo.
Lakini vitu zote mtu anasema bora imeingia kwa tumbo, anafanya nini?
Analipua.
Na ndio maana wengi hata kuelewa mambo ya Mungu itakuwa ni ngumu kwao. Hebu Mungu anasema nini? Wakorintho wa kwanza 3 mstari wake ni wa 16. Watu wanakula kila kitu, wewe unaenda unanunua lollipop unanyonya. Sio chakula mtumishi. Mtu ameenda kwa bar ameagiza wines and spirits. Mtumishi,
Wine and spirits.
Kwa Kiswahili, Kiingereza wines and spirits, kwa Kiswahili
Hiyo ni lugha ya Kiingereza. Hiyo ni kileo na nini nyingine?
na mapepo.
Mapepo, mashetani.
Yaani wewe unaenda unakunywa kileo na mapepo, na ndio watu wanakunywa. Alafu mtu kama yule anataka aelewe mambo ya Mungu. Maandiko yanasema nini?
Wakorintho wa kwanza 3:16.
Inasema
Paulo ananena akisema hivi, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu
ati jueni nyinyi ni hekalu la Mungu.
na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Danieli alielewa yeye ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yake.
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu,
Ukiharibu mwili wako kwa kukula vibaya,
Mungu atamharibu mtu huyo.
Mungu atakuharibu. Hebu sikia, ukikula vibaya ukagojeka ukakufa, umejiua. Wewe umejiua, na Mungu anasema atakuharibu hata wewe. Na ndio watu wanakula vibaya, unashangaa watu wanang'ang'ana na ng'ombe wanachinja. Hebu Isaya 66 mstari wake ni wa 3. Watu wanang'ang'ana, watu ni wauaji. Isaya 66 mstari wake ni wa 3.
Neno la Mungu linasema hivi katika kinywa cha nabii Isaia 66:3, yeye achinjaye ng'ombe ni kama yeye amuaye mtu.
Nini? Inasema Ati yule anachinja ng'ombe na muuaji ni kitu gani?
Ni kitu kimoja.
Haya, sasa tusichinje. Wewe umechinja ngapi? Umeua watu wangapi? Ati Mungu alisema tukule. Mungu alipeana ikuliwe na akapeana masharti. Hebu Mwanzo 3, Mwanzo 9 mstari wake ni wa kwanza. Mungu akapeana masharti. Wewe unang'ang'ana unaua, anayechinja ng'ombe ni kama anaua mtu. Watu wakang'ang'ana kwa mfalme, nyama ndio utapata, nyama choma, nyama imechemshwa, watu ndio wanapenda hizo za mfalme. Lakini Danieli alikataa. Ni kwa nini? Na tutajua Danieli alikula nini, na ndio tuelewe mambo ya Mungu, tunafaa kukula nini. Maandiko inasema nini?
Ya kitabu ni cha Mwanzo 9 mstari wa kwanza.
Inasema
Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi.
endelea, Soma.
Kila mnyama wa katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi, na samaki wote wa baharini vimetiwa mkononi mwenu.
Endelea. Endelea. Na samaki watu wa baharini wametiwa mikononi mwenu.
Mstari wake ni wa 3.
Endelea mtumishi.
Kila kiendacho kilicho na uhai Kitakuwa chakula chenu, kama nilivyowapa mboga za majani,
Soma mtumishi. Mungu anasema vile aliwapatia mboga za majani,
kadhalika na wapeni hivi vyote,
na wapeni pia nyama mkule. Soma.
bali nyama pamoja na uhai,
Lakini kuna masharti, nyama pamoja na uhai.
yaani damu yake, msile.
Nini? Msifanye nini? Mtu amepanga laini mutura kata ya mbao. Ati nyama kula, lakini kuna masharti. Pamoja na uhai wake usikule, damu yake. Point number 1, unapata watu wanakunywa mpaka damu.
Hatari magonjwa.
Unajua kule kwetu watu wanapenda kuku, mtumishi. Wakati kuku imechinjwa, kuna ile damu inamwagika, hiyo damu inaachwa inakauka. Baada ya kukauka inapikwa, watu wanakula.
Inakuwa nyama. Hatari.
Mungu anasema kula, lakini pamoja na uhai wake usikule. Mungu anakataa. Hebu tuende kitu kingine Mungu anasema watu wasikule. Mambo ya Walawi 3:17. Kula lakini usikule ikiwa hivi. Lakini watu hawajui hiyo, tunashangaa mtu kuelewa mambo ya Mungu ni ngumu. 3:17 mambo ya Walawi.
Neno la Mungu kwa kupitia kinywa cha Musa kinasema hivi.
Nini?
Kitabu ni cha Mambo ya Lawi 3 mstari wake ni wa 17.
Na saba. Inasema nini?
Neno la Mungu linazungumza likisema hivi. Inasema,
Soma.
neno hili litakuwa amri ya daima
Ati hili neno ni amri ya daima
katika vizazi vyenu vyote,
vizazi vyote. Nini?
ndani ya nyumba zenu zote, ya kwamba hamtakula mafuta wala damu kabisa.
Endelea mtumishi. Ati hamtakula mafuta wala damu kabisa. Lakini kitu inanishangaza, mtu anaenda kwa buchari anasema nikatie hiyo ya mafuta. Mungu anasema kula, lakini hautakula hii kabisa. Mungu akapeana jinsi ya kupika nyama. Paulo akazungumza maneno haya. Hebu Warumi 11:21 mtumishi. Kisha tuangalie ni nini Danieli alikula, tuangalie ndoto ya Danieli, alafu tumalizie pale. Kitabu ni cha Warumi 14 mstari wake ni wa 21.
14:21 neno linasema hivi: Ni vyema kutokula nyama
Nini? Ati Paulo akasema ni vyema kutokula nyama
wala kunywa divai wala kutenda neno lolote ambalo kwa hilo ndugu yako hukwazwa.
na kunywa divai nani anafanya? Unajua kwa meza ya mfalme kulikuwa na nyama na divai.
Naam.
Paulo anasema ni vyema kutokula nyama na divai. Hebu 66:17 Isaya. Watu unajua wanakula kila kitu. Watu wanakula mpaka bea. Bea si ni panya. Bea ni nini? Ni? Si ni panya? Kwa hivyo niko sawa. Bea ni panya. Watu wanakula mpaka bea. Igwai. Ati watu wanakula nini? Hebu soma mtumishi 66:17.
Neno la Mungu linasema watu wale wajitakasao na kujisafisha katika bustani, nyuma yake aliye katikati, wakila nyama ya nguruwe
Nini? Soma. Endelea. Moja ati moja nyama ya nguruwe na nini?
na machukizo na panya.
Aya, mtumishi. Unajua tungekuwa na Biblia ya Kikuyu ingesema bea. Watu wanakula mpaka panya. Kuna nchi ukienda, jinsi watu wanachoma mahindi kwa barabara, panya inachomwa hivyo. Jinsi watu wanakula mtura kata ya 10, hivyo ndio unaenda katiwa kichwa ya panya. Na watu wanakula. Mungu anasema ni hatari. Hebu turudi Danieli mtumishi. Danieli 1 mstari wake ni wa 12. Watu wanakula mpaka bea. Haya, igwai. Okai mwegwe. Panya. Watu wanakula kila kitu. Watu wanakula nguruwe. By the way, nguruwe ni scavenger. Okai mwegwe ati nguruwe. Wewe watu wanang'ang'ana. Hebu soma mtumishi.
Danieli 1:12 inasema
nini?
Acha tuanzie mstari wake 11, inasema, ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi ambaye mkuu wa matowashi amemweka juu ya Danieli, Anania na Mishaeli na Azaria, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10,
Soma. Nini? Nini? Ati hebu sikia, sisi hatutaki nyama na hatutaki divai, tujaribu sisi muda wa siku 10, alafu nini itafanyika?
na watupe mtama tule
Ati tupatie mtama tule
na maji tunywe.
Haya, mtumishi.
Naam.
Unajua Danieli walipoangalia hapa hawakuona chakula.
Hakuna.
Kuna watu pia kwa Biblia waliangalia na hawakuona chakula. Hebu Wafalme ni wa pili 4 mstari wake ni wa 40. Danieli akasema usitupatie hizi nyama, hatutaki chips, hatutaki sausage, hatutaki nguruwe, hatutaki bea panya. Tupatie mtama na nini? Na maji peke yake. Hebu soma mtumishi.
Wafalme ni wa pili 4
Mstari wake ni 40.
Inasema maneno haya: Basi walipokuwa Basi walipokulia hao watu,
Nini? Wakifanya nini? Soma vizuri mtumishi.
Basi wakawa pakulia.
Wakawapakulia.
Oh, mtumishi.
Hebu anza vizuri.
Inasema hivi: Basi wakawapakulia hao watu,
Nini? Basi wakawapakulia hao watu Ili wale.
ili wale. Ikawa walipokuwa Katika kula,
wakifanya nini? Walipokuwa wakila,
walipokuwa katika kula chakula, Wakapiga kelele.
nini kafanyika? Woi! Woi! Endelea.
Wakapiga kelele.
Wakafanya nini?
Wakasema, Mauti imo sufuriani.
Nini? Ati ngoi. Woi, ati mauti. Mauti, yaani watu badala waone chakula, wanaona mauti.
Kifo.
Hebu endelea mtumishi.
Inasema hivi: E mtu wa Mungu, wala hawakuweza kula.
Nini? E mtu wa Mungu, Watu wa Mungu waliangalia wakasema, hapana, sisi hatukuli. Jinsi Danieli waliangalia wakasema, hii ni mauti iko sufuriani, sisi hatukuli chakula. Walikula nini mtumishi? Soma.
Mtama na maji.
Hebu soma hiyo, unga ilikuwa pale.
Inasema hivi: Tafadhali tujaribu sisi watumishi wako kwa muda wa siku 10.
Nini? Umetoka Wafalme.
Au mtumishi.
Wafalme, wakati watumishi waliangalia wakaona ni mauti, hao wakukula, wakachukua unga wakaweka sufuriani, wakapika ugali na watu wakakula. Lakini watu wanang'ang'ana na vitu ambazo hakuna mtumishi.
Inasema hivi. Hii ni Wafalme wa pili 4:41.
Inasema,
Lakini yeye akasema, leteni unga, Naye akautupa ndani ya sufuria, Akasema, wapakulie watu ili wale.
na nini? Nani? Akafanya nini? Pakulieni watu, sasa hii ndio chakula. Unajua watu wanakula vibaya. Hebu Danieli 1:15 mtumishi. Danieli baada ya kuota ndoto na kukataa chakula ambayo kimetiwa unajisi, akasema nataka mimea peke yake. Unajua saizi wa Kristo tunafaa tukule vizuri, maana dunia hii dhambi imejaa. Mtu anauza kila kitu, mtu ana yogurt, watu wanachinja watu, watu wanachukua damu za watu wanatengeneza yogurt, mnauziwa, watu wanakula, watu wanakula nyama mpaka ya umbwa, wanawachinjia watu wanakula. Dunia hii saa hizi hakuna amani. Ndio Mungu anapoandaa watu wake, kuna chakula lazima watu wakule na wengine wasikule. Mwingine ataniambia, ai, unajua nyama zamani ilikuwa mzuri, saa hizi ni mbaya. Kwani wakati Danieli ameishi ilikuwa wakati gani? Na alikataa akasema, mimi sitajitia unajisi. Mungu anaangalia watu hawana haja na maisha yenu, watu wana haja na pesa. Maandiko yanasema nini mtumishi?
Danieli 1:15 inasema, Hata mwisho wa zile siku 10,
Nini? Wakati zile siku 10 ziliisha,
nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi,
nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi,
na mwili wao ilikuwa imenenepa zaidi
mwili wao ulikuwa umenenepa zaidi
kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme.
Wale walikaa nyama kila siku, wanakula pombe, wanakula chips, yani hao. Danieli wakakula maji na mtama peke yake.
Na nyuso zao zilikuwa nzuri kuliko wale vijana. Endelea mtumishi.
Inaendelea ikisema hivi: Basi yule msimamizi akaiondoa posho yao ya chakula na ile divai waliopewa wanywe,
Nini? Na divai waliopewa wanywe,
akawapa mtama tu.
Sikia, Mungu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa ajabu sana.
Naam.
Na ya kwamba ni lazima watu wa Mungu waelewe. Hebu soma mstari wake ni wa 18 mtumishi.
Inasema hivi, naanzia mstari wake ni wa 17.
Inasema,
Basi kwa habari ya hao vijana wanne,
kwa habari ya hao vijana wanne,
Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima.
Kwa sababu ya kula vizuri, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi. Endelea.
Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto.
Nini? Danieli akapewa ufahamu katika maono yote na ndoto.
Hata mwisho wa siku zile alizoziagiza mfalme za kuwaingiza, mkuu wa watowashi akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadreza.
Hebu tulia mtumishi. Hebu sikia, hao vijana wanne Mungu akawajalia. Hebu tuende Zaburi 24:15 mtumishi. Siri ya Bwana iko wapi? Mungu akawajalia kwa kutii amri zake. Danieli akapewa kipawa ya kuweza kufafanua ndoto, ndoto ambayo Nebukadneza aliota, ambayo tunataka tuiangalie hivi alafu tumalize mkutano. Maandiko inasema nini?
25:14 kitabu ni cha Zaburi.
25:14 inasema, siri ya Bwana ati siri ya Bwana iko kwa wale watu ambao wanamcha Mungu peke yao.
Siri za Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake.
Unapomcha Mungu, Mungu anakujulisha agano lake. Danieli akaelewa. Twende Danieli 2 mstari wake ni wa kwanza.
Hata katika mwaka wa pili wa kumilika kwake mfalme Nebukadreza, Nebukadreza aliota ndoto, na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha.
Nini ilifanyika? Usingizi wake ukamwacha.
Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri,
Baada ya Nebukadneza kuota ndoto, akatoa habari kuwaita waganga na wachawi na wasihiri wafanye nini?
na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake.
Endelea mtumishi.
Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme.
Wachawi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme.
Mfalme akawaambia, nimeona ndoto na roho yangu imefadhaika, hata nijue tafsiri yake.
Nini? Nimeona ndoto, hata nisifanye nini? Ni endelea mtumishi.
Ndipo hao Wakaldayo wakamwambia mfalme
Wakaldayo wakaambia mfalme nini?
kwa lugha ya Kiaramu, E mfalme, uishi milele, tuambie sisi watumishi wako ile ndoto,
Endelea mtumishi. Ati wachawi wanaambia mfalme, tuambie sisi watumishi wako ndoto yako.
nasi tutakuonyesha tafsiri yake.
Unajua hii ndio tabia ya waganga mtumishi.
Naam.
Mganga ajui, anataka umwambie ndio akuambie kitu umemwambia. Nebukadneza akaota ndoto, akakimbia kwa wachawi na waganga. Nebukadneza alipenda uganga sana, Ezekieli 21:21. Alipenda uganga sana na uchawi. Jinsi kuna wanadamu saizi wanapenda uganga sana na uchawi. Mtu ako na shida anaenda kwa mganga. Mtu anataka kufanya biashara anaenda kwa mganga amsaidie akuwe na customer wengi. Mtu anataka kuolewa anaenda kwa mganga amsaidie. Watu wana shida mingi, hawamtafuti Mungu. Nebukadneza alipoota ndoto, badala amtafute Mungu akatafuta waganga na wachawi. Maandiko yanasema nini?
Ezekieli 21 mstari wake ni 21.
Inasema,
Maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda,
mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda
penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga.
akifanya nini? Hebu sikia, Nebukadneza alipenda uganga.
Alitikisha mishale huku na huko,
Alikuwa anatikisha mishale huku na huku,
akaziuliza terafi, akayatazama maini.
akiuliza terafi nini? Yaani alipenda uganga mpaka anaua watu, wanatazama maini kwa sababu ya uganga. Watu wameua watu kwa njia ya uchawi na uganga, lakini Mungu anatuonya kupitia kwa waganga hawa. Hebu soma Mambo ya Walawi mtumishi, Mambo ya Walawi 19 mstari wake ni wa 31. Alipenda uganga, Jinsi wewe saa hizi unapenda uganga. Maandiko inasema nini?
19:31.
Inasema
Mambo ya Lawi inasema hivi, neno la Mungu linazungumza likisema hivi, msiwaendee wenye pepo
ikisema Mungu anatuonya, anatuambia tusiwaendee wenye pepo, tusiende hata kwa wachawi.
wala wachawi, msiwatafute ili kutiwa unajisi nao.
Ili kufanya nini? Wale watu wanaenda kwa waganga na wachawi, wanawatafuta kutiwa unajisi na wao. Mungu anakataa. Isaya 8, Isaya 8 mtumishi, Isaya 8 mstari wake ni wa 19. Unajua hii ni tabia ya waganga. Isaya 8 mstari wake ni wa 19. Wengi wamekataa kuamini Kristo. Mtu ako na shida, badala apige magoti aombe Mungu, anakimbia kwa mganga amsaidie. Watu wanasosana hata mambo ya shamba, lakini wanatafuta waganga. Wengi ni Wakristo wako kanisani, lakini mwishowe wanakimbilia waganga. Wengi wanafungua makanisa na wanaenda kwa wachawi na waganga ili wakuwe na watu wengi. Mungu anakataa, anasema msiwaendee wachawi, msiwaendee waganga ili kutiwa unajisi na wao. Maandiko inasema nini?
Isaya 8:19.
Inasema
Na wakati watakapokuambia,
wakati watakapokuambia
tafuta habari kwa watu wenye pepo
atitafuta habari kwa hao majamaa wenye pepo na kwa wachawi.
na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona.
Endelea mtumishi.
Je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu?
Haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao. Soma.
Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai?
Watu wanaenda kwa watu waliokufa kwa sababu ya watu walio hai. Soma mtumishi.
Na waende kwa sheria na ushuhuda.
Hebu tulia. Watu wanaendea waganga na wachawi. Sasa hapa mtumishi, unajua ukitembea, sijui kama hapa kuna hizo signboard za waganga
Naam. Imejaa pale na
na Romoru. Zimejaa na Romoru.
ndio hiyo.
Zimejaa hizi unapata mtu ameweka hii kibao mtumishi, dokta kutoka Daktari Ngulumo ama daktari
Naam. Kutoka Kitui.
kutoka Kitui, wengine Dar es Salaam. Unajua mtumishi, ukiweka kibao kama hii alafu useme mganga kutoka Kakamega anaitwa Wafula, hautaona watu.
Naam. Hatari.
Na ukienda uweke ati mganga kutoka Kisumu anaitwa Onyango, hautaona mtu.
Ama useme mganga Kamau
Ati ama mganga anaitwa Kamau, oyo arenda pia, wanaanza hiyo.
kutoka Nanyuki. Hatari.
Hatuoni pesa wewe. Hakuna mganga anaitwa Kamau. Lakini watu wanaweka hizi vibao, unasikia mganga kutoka Dar es Salaam, mwingine anaitwa Alhaji, mwingine anaitwa Bakari, ndio customer wakuwe wengi. Na wengi wanaamini. Sasa ati mimi nashangaa mtumishi, ati magonjwa ambayo waganga wanatibu, huyu ni mganga kutoka Dar es Salaam anaitwa Ngulumo.
Naam.
Ya kwanza anatibu kesi.
Kuachana.
Wewe mahali umeishi umesikia kesi ni ugonjwa. Ya pili mganga ati anatibu kuachana. Wewe unakataa kupenda mke wako, unakataa kutimiza ahadi za mke wako, mke wako anakataa kupenda mume wake. Yaani inafanya ya kwamba watu wanawachana, wanakimbia kwa mganga. Ati mganga anatibu mapenzi. Haujui kupenda, hata ung'ang'ani upende, na unaenda kwa mganga. Mwingine ati natibu kupendwa kazini. Watu wanaenda kazi ni walezi ajabu mtumishi. Si ufanye kazi hapa, hai.
Walezi.
Si uende hapa, hapana. Alafu anafukuzwa kazi, anaenda kwa mganga, ati mganga amsaidie apendwe kazini bila kufanya kazi. Mwingine ati umasikini. Nashangaa kama umasikini ni ugonjwa. Ati siasa. Unajua wanasiasa wengi wanakimbianga kwa waganga. Mwingine kupita mtihani kama hujasoma, jaribu saa hii. Unajua kuna watoto wa shule hapa mtumishi.
Naam.
Kuna watoto wa shule, lakini ninashangaa ati mganga anatibu kuachana. Unajua mambo mengi ni ya ajabu mtumishi.
Naam.
Na ndio watu wanapenda na wanafuata uganga sana, kama Nebukadneza alivyofuata uganga.
Watu wakaacha Mungu. Maandiko yanasema nini? Yeremia 17 mstari wake ni wa 5. Yeremia 17 mstari wake ni wa 5. Wakati hao waganga waliambiwa, mimi mfalme nimeota ndoto na nimesahau hiyo ndoto, nataka muniambie hiyo ndoto inasema nini na inamaanisha nini. Waganga wakashindwa. Yeremia 17 mstari wake ni wa 5 inasema nini?
Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu,
Amelaaniwa yule mtu amtegemea mwanadamu,
amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake.
Unajua watoto wamevalishwa vitu kwa viuno, unashangaa ni nini? Unapata mtu ameenda, mtoto ni mdogo, amemvalisha mpira atio inamkinga, wamevaa irisi.
Kirisi.
Watu wamevalisha watoto vitu za ajabu, yaani ati mganga aliniambia nifanye hivi. Sasa huyo mganga ndio kinga yake, sio Mungu. Sasa unashangaa Mungu anasema amelaaniwa. Watu wote ambao wanaenda kwa waganga na kwa wachawi wamelaaniwa. Na Mungu anasema nini? Mambo ya Walawi 26 mstari wake ni wa 6. Kuna kitu Mungu anasema pale. Wewe unaenda juu ya kwamba umelaaniwa, unategemea mwanadamu, yeye ndo anakutatulia shida zako badala ya Mwenyezi Mungu. 26:6 inasema
Neno la Mungu linasema hivi.
Mambo ya Walawi 26 mstari wake ni wa 6.
Neno la Mungu linasema hivi, nami nitawapa amani.
Unasoma wapi mtumishi?
Mambo ya Lawi 26:6.
Inasema
Nami nitawapa amani katika nchi, tena mtalala, wala hapana atakayewatia hofu.
Endelea.
Nami nitakomesha wanyama wabaya katika nchi yenu.
Hebu tulia, hebu soma 20 mstari wake ni wa 6. Mungu anatuonya kutegemea waganga na wachawi. Nebukadneza akategemea waganga na wachawi, na alipotegemea waganga na wachawi mambo hayakuenda vizuri. Inasema nini mtumishi? Mambo ya Walawi 20:6. Kuna fungu natafuta yenye Mungu anasema atakunja uso kwa hao waganga na wachawi. 20:6.
Mambo ya Lawi
Mambo ya Walawi
20 mstari wake ni wa 6. Na mtu yule atakaye waendea wenye pepo
Ni hiyo, yule mtu ataendea wenye pepo na aendee wachawi
na wachawi ili kuzini pamoja nao, nitakaza uso wangu juu ya mtu yule.
Unajua mtumishi, ukienda Kisii uchawi ni mingi sana, na pia ukienda Kisumu uchawi iko kila mahali, hata huku kuna uchawi.
Naam.
Lakini kitu cha kushangaza, Kisii kuna mambo ya ajabu. Ndio maana wakati unaona watu wanaenda kuzikwa, inabidi mtu hiyo mwili mwagiwe acid. Unajua ni hatari, wale watu wanapenda nyama, watu wamekula mpaka binadamu pasipo kujua. Unapoenda pale unapata ya kwamba maiti inapozikwa nyama, mwili inamwagiwa asidi. Kwa nini? Isipomwagiwa asidi inakuja inatolewa usiku. Kuna wachawi ni hatari, wako mpaka na vijiti, anakuja kwa kaburi. Hata kwetu kuna mambo kama hiyo mtumishi.
Hatari.
Anakuja kwa kaburi, anaanza kugonga, unasikia ondieki, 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 ondieki. Hiyo ni maiti. Ondieki inasimama inatoka. Wakati maiti inatoka, wewe ambaye umelala hujui kitu yote, unaamushwa na mapepo. Unaamushwa, yani unabeba hiyo maiti unaisafirisha. Sasa unapata watu wanalala wamechoka, mtu anaamuka asubuhi alikuwa amelala, lakini anapata alikuwa amelima matope, mchanga imejaa mpaka hapo.
Amelimia mchawi.
Umelimia mchawi, umemaliza. Uchawi ni mingi na inafanyika, lakini Danieli akasema maneno haya. Hebu tuende Danieli 2 mtumishi, ulikuwa mstari wa ngapi?
Wacha tufike.
Danieli 2, mahali Danieli anasema alienda kwa nyumba ya mfalme, mstari wa 6.
Inasema maneno haya, basi kama mtanionyesha tafsiri ndoto, kama mtanionyesha ile ndoto.
Hapo ni mbali mtumishi, hebu mstari wake ni wa 10.
Inasema hivi, Wakaldayo wakajibu mbele ya mfalme wakisema, hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili
Nini? Hao walishindwa kujibu ile ndoto, wakaambia mfalme, hakuna mtu dunia hii awezaye kufanya hiyo ndoto. Endelea.
la mfalme, kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa waganga wala kwa wachawi wala kwa Mkaldayo.
Wala Endelea mtumishi. Endelea. Endelea mtumishi.
Ni neno la ajabu hili alilolitaka mfalme,
Endelea. Ati hili ni neno la ajabu alilolitaka mfalme.
wala hapana mwingine awezaye kumwonyesha mfalme neno hilo ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili.
Endelea mtumishi. Ati hakuna mwanadamu ila miungu wasio na kikao na wanadamu. Mfalme akasema nini?
Basi ile amri, mstari wake na 12.
Inasema
Basi kwa hiyo mfalme akaghadhabika sana,
mfalme Nebukadneza akakasirika sana,
akaona hasira nyingi, akatoa amri kuangamiza wenye hekima wote wa Babeli.
akawa na hasira nyingi. Nini? Hebu sikia, mfalme akakasirika akasema wenye hekima wote wa Babeli waangamizwe.
Basi ile amri ikatangazwa na hao wenye hekima waliokuwa karibu na kuuawa.
Endelea mtumishi.
Watu wakamtafuta Danieli na wenzake ili wauawe.
Watu wakatafuta Danieli na mwenzake ili wauawe. Hebu sikia, wakati Nebukadneza aliita waganga hakukumbuka kuna Danieli. Saa ile amri imetolewa wauawe, ndio watu wanaangalia, wanatafuta pia Danieli waweze kuuawa. Endelea, 16 inasema nini?
Na mule endelea kusema hivi. Basi Danieli akaingia akamwomba mfalme ampe muda,
Danieli akaingia akamwomba mfalme ampe muda.
kisha atamwonyesha mfalme tafsiri hiyo.
Endelea mtumishi.
Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake akawapasha habari ya kina Hanania, Mishaeli na Azaria wenzake,
Danieli akachukua hatua akaenda akapasha watumishi wake ile habari ambayo mfalme alimwambia. Endelea mtumishi.
ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo.
Waombe rehema kwa Mungu. Hebu sikia, Danieli aliposikia akakimbia kwa mfalme, akakimbia kwa watumishi wenzake. Wakati uko na shida unakimbilia.